Matokeo yakiwa mazuri anachukua nguo ya Yanga anatinga, matokeo yakiwa mabaya anachukua nguo ya nyumbani anavaa. Ina maana wewe, huu ni uoga wewe, ina maana lazima wajifunze wachezaji. Ipo siku hapa mchezaji atakuwa atoki na kula mpata hapa. Ipo siku watu watalala kwenye matairi, gari atakuwa liondoki kama mabomu, atapigwa. Huu ni udhalilishaji. Yanga ipo tangia jeshi linavaa kaptula, Yanga ipo. Leo hii Yanga inadhalilishwa, hakuna anayekamata nafasi ya kwanza. Yanga ile nguvu ya buku, Yanga ile nguvu ya buku ilikuwa ina nguvu. Leo hii na viongozi, rafiki yangu, Yanga inafanya utopolo namna hii. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii bana. Mwenye kununa mwacha anune, hakuna anayenilisha mimi. Na nitaendelea, wacha wakasirike uwanjani, mimi nitakuja. Mimi mechi zote lazima nije, lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Sisi mashabiki ndio wanaotuma. Wao wanakuwa wapo mikataba bana, wanachukua hela za bure tu. Wasiletee mambo ya kipumbavu bana. Wasiletee mambo ya kipumbavu. Hao wenyewe hao wanachukua mipunga bure tu hapo. Eh? Ah, mambo ya kijinga. Ipo siku tutawakimbiza hapa. Watu wana hasira kweli kweli, wanatudhalilishia timu yetu bana. Kama amechoka waondoke. Kama huyo Msola mwenyewe kama imemshinda kaza aondoke. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa nani huko? Amechezea timu ya Simba, anaonekana hata yeye mwenyewe mwanachama wa Simba vile vile. Hey, kama hawezi kuiongoza timu bora aondoke. Msola anachokifanya, kamati inavyotimia siku ya mechi ya Simba na Yanga ndo anaileta kamati. Na kamati ndugu yangu wanaofanya timu ishinde, lakini mechi ile ikiisha kamati zinavunjwa zinapelekwa zinapokujua wenyewe. Lakini wakati wanagombea madaraka pale Yanga walisema tuwatetea Yanga mpya kombe mapema, tushiriki klabu bingwa. Leo wewe unakuja kuchezea mpira mbovu namna hiyo, na nawaambia kabisa viongozi wa Yanga wakitaka pale wakitaka wainusuru hapa, wakitaka watunusuru mashabiki tusiandamane pale kwenye klabu, waje watolewe FA waone. Sasa hivi kwenye klabu huku tushakosa Vodacom, waje wakose klabu bingwa nani FA waone.
Ili kwa ajili ya kuweka mikakati ya Simba ili tumuumize Simba. Jerumula alikuwa anaongea kauli hii moja, akasema hivi, mimi natoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya timu hii moja ambayo ni Simba ya dabi. Akasema hivi, tunamchukua Simba kutoka mbuga za wanyama, kutoka Mikumi Morogoro na kuleta Sabasaba kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo mimi nikishafika Dar es Salaam tunakaa kamati yote ili iungane kwa pamoja, iwe isiwe, mnyama lazima afe. Na kweli akasema mimi nipo likizo ya mwezi mmoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Simba. Akasema ndugu yangu Haji Manara, siku ya mechi namuomba tuwe pamoja. Kweli tarehe 8 ilipofika mnyama tukampiga kidude kimoja. Leo hii ni upuuzi tunaofanyiwa hapa. Leo hii wachezaji wa Yanga hawachezi vile inavyotakiwa. Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Africans, mimi naumia, lakini naongea, namwona mtu anaonyesha kadi, anasema yeye, oh, mimi nalipia. Yeye sio mshabiki, sisi ndio tunaumia. Mimi ndio naumia. Leo hii narudi nyumbani, narudi vipi mimi? Hivi narudi vipi mimi? Narudi vipi mimi nyumbani? Kwa hiyo nasema hivi, natoa rai viongozi wa Yanga wanisikie mimi kile ninachokiongea. Kama kuna viongozi wa Yanga, kuna wachezaji wengine wa Yanga hawana haja kuchezea Yanga, kama alivyosema nani? Kama alivyosema, na nukuu kauli ya John Mulo, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Unaona, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Ananukuu tena David Molinga anapita pale anashindwa kufunga kwa sababu gani? Ina maana yule bado hafikii kiwango cha kuchezea Yanga. Kwa hiyo namshauri kocha, mimi namshauri kocha kwamba aangalie wachezaji wa kuwasajili ili baadaye mwakani usajili wa mwakani tupate kucheza vizuri. Mimi naumia.
Sio wewe tu.
Mimi naumia na viongozi wote, viongozi wa Yanga Afrika wao wanafurahi, sisi ndo tunaumia. Ipo siku gani alitotoka.
Yes, karibu sana mdau mkubwa wa michezo, tunaendelea kupatiana kile unachostahili ndani ya muda muafaka. Baada ya mechi ya KMC na Yanga kuweza kumalizika hivi hapo jana na KMC kuweza kuchukua pointi moja, sasa unaambiwa kimenuka katika klabu ya Yanga. Kiurahisi tu kabisa KMC walichukua pointi 3 kwa Mwananchi, hawajazitolea sana jasho. Inaonekana hangover ya ushindi wa mtani imewafanya Yanga waende uwanjani wakiwa hivyo. KMC walikuwa bora kiasi, kama wachezaji wao wangekuwa makini wasingepata ushindi huu kiduchu. Chazi Lamfia anatuonyesha kabisa umuhimu wa kuwa na kina Kagere wengi katika ligi yetu. Unakosaje nafasi ya kufunga kiurahisi kama ile kisha mwenzako aye anafunga kiugumu? Hawa ndio washambuliaji wetu. Lakini Yanga hatari Kwa sasa ni ile yenye Haruna na Morrison kiwanjani, lakini ukimkosa mmojawapo kuna kitu katika ushambuliaji kinakosekana. Timu inakosa ubunifu na inatengeneza nafasi chache za kufunga. Jonathan Nahimana, kipa wa KMC, ni papa mkubwa katika bwawa dogo la kuogelea. Kuna muda KMC wanapata point kutokana na mikono yake salama. Ni kama siku ya jana kwa baadhi ya mipira iliyokwenda langoni kwake. Molinga wa juzi, jana na leo anatofautishwa na ile mitindo ya nywele zake tu kichwani. Katika muda ule ambao timu iko nyuma, unakosaje bao pale tena unapopaisha mpira juu? Ismail Gambo, beki mtemi na mhuni, hakubaki kwa miguu na kichwa, kisha anakuacha, anakukaba na kila kitu anachokiona kinamsaidia kuini mipira. Abdul Hilal, bonge la mido lenye matumizi na mguu wa kushoto, amenikumbusha Ernest Boakye yule mgana wa Yanga yule. Kama kuna kiungo aliyetembea eneo kubwa la kiwanja anaweza kuwa yeye. Lakini Kelvin Kijiri afanyie kazi pasi yake ya mwisho iwe na madhara. Analinda vyema, anatoka vyema nyuma kwenda mlangoni kwa adui, lakini mipira yake ya mwisho inakuwa haina madhara. Lakini sasa mashabiki wameamua kukinukisha.